Mfalme wa amani. And Lord, this morning we declare that you are God. And this morning we declare that you are to be glorified, Jesus. And this morning we declare that you are above all our human understanding. In this morning, Father, we declare that you are mightier than all our powers. In this morning we declare, Lord, that you are worthy to be glorified. Jesus, we bless your name. Tunakuheshimu Bwana. Tunaliinua jina lako Bwana, tunakuheshimu Yesu. Uabudiwe Bwana, uabudiwe kwa makuu yako juu ya familia zetu, uabudiwe juu ya makuu yako juu ya kanisa letu, uabudiwe juu ya makuu yako juu ya familia na marafiki Bwana. Tunakuinua asubuhi ya leo maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuinua Jehovah Elohim, we worship you Jesus. We give you all the glory, Father, for your kindness, for your love, oh Lord. We worship you this morning. For your mercifulness, we have gathered again to say we are grateful. Oh Lord, receive all the praises, Jesus. Tunasema uabudiwe asubuhi ya leo Bwana. Tunasema uinuliwe maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tunasema uinuliwe maana hakuna mwingine kando yako Bwana. Hakuna mwingine tunategemea kama si wewe Bwana. Hakuna mwingine tumetazamia kama sio wewe Yesu. Asubuhi ya leo tunasema uinuliwe Bwana. Asubuhi ya leo tunasema utukuzwe kwa uaminifu wako Bwana. Tunasema uabudiwe kwa sababu umekuwa mwema Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe mfalme wa amani. Tunakuinua asubuhi ya leo Bwana, tunakutukuza mfalme. And we worship you, Jesus. We worship you, King of Glory. No one like you, Lord. No one like you, Father. In heaven and the earth, no one to be compared to your love. No one to be compared to your understanding, oh Lord. And in this, Lord, it gives us a reason to say thank you, Father. Tunakuheshimu Bwana. Tunakutukuza mfalme wa amani. Tunakutukuza Mungu usiyechoka nasi. Tunakuinua maana wewe ni mwaminifu. Ahadi zako ni kweli, tunaaminia Bwana. Ahadi zako ni kweli, tumesimamia hapo Bwana, ya kwamba huwezi ahidi na ukose kutimiza Bwana. Ahadi zako ni kweli, tunaamini. Ahadi zako sio kama za mwanadamu Yesu. Ahadi zako zimepita fahamu zetu. Ahadi zako Bwana ni zaidi ya vile tumefikiria Yesu, na kwamba ukitenda unatenda beli, huchagui mfalme. Tunakutukuza wewe ambaye huangalii rangi mfalme, wewe ambaye huchagui kabila. Tutakulinganisha na nani Bwana? Maarifa yako yametushinda kama wanadamu. Asubuhi ya leo tunakutukuza Bwana. Asubuhi ya leo ni wewe tunachagua Bwana. Kwa maana tunaungana na maserafi mfalme, tunaungana na makerubi Jehova asubuhi ya leo, tunaungana na malaika asubuhi ya leo Bwana, kusema uabudiwe Bwana. Tunaungana nao tukinyenyekea mfalme, kama viumbe vidhaifu Bwana, ili wewe ukainuliwe Yesu, ili wewe ukatukuke juu ya maisha yetu, ili wewe ukatukuke kwa yale umetutendea Bwana, ili wewe ukainuliwe kwa sababu hakuna mwingine kama wewe Bwana, ili wewe ukatukuzwe Yesu. Hatuangalii yale tuko nayo Bwana, hatuangalii yale kidogo tumepata. Wacha tuone wewe mfalme, wacha tukutangulishe kwa kila hali Bwana. Asubuhi ya leo tumekusanyika kusema kwamba kama sio wewe, kama sio wewe tungesema ni nani? Kama sio wewe nani angetusikia? Kama sio wewe nani angetuhurumia? Kama sio wewe nani angetuona wa manufaa? And Lord, we are here to say that you are worthy. And Lord, we are here to declare that you are God. We are here this morning to say thank you, Father. Thank you for the abundance of grace, Lord. Thank you for the sufficiency of the grace, oh Jesus. We lift your name above all other names, Jesus. Tunakuinua zaidi ya majina yote. Tunakuinua zaidi ya vyeo vyote. Tunakuinua zaidi ya mataifa. Tunakuinua zaidi ya fahamu zetu. Tunakuinua zaidi ya vile tunafikiria. Tunakuinua zaidi ya fedha. Oh Lord, may your name be glorified. May your name be glorified, Jesus. Our Father, we are grateful this morning. We are grateful for your love. We are grateful for your kindness. We are grateful for your merciful deeds. And Lord, indeed, there is no one to be compared to you. Indeed, there is no one who shall take your glory. Indeed, there is no one who can take your place, Jesus. This morning we are here to Say that you are worthy, Lord. We are here to declare that there is no one to be compared to you. Father, we bless your name. Tunakuheshimu Bwana. Tunakutukuza mfalme wa amani. Pokea sifa kwa uaminifu wako. Pokea sifa kwa yale umetenda juu ya maisha yetu. Pokea sifa kwa vile umetupendelea Bwana. Pokea sifa kwa kutuona tunafaa. Pokea sifa Bwana wa majeshi. Tunaliinua jina lako mfalme. Tunakutukuza asubuhi ya leo Bwana. Tunakutukuza asubuhi ya leo mfalme. Tutaimba sifa zako Bwana. Tutatangaza kuwa wewe ni mwema. Licha ya magumu Bwana, licha ya mema, licha ya hela, tutatangaza kwamba kama sio wewe angekuwa ni nani wa kutusaidia? Ya kwamba kama sio wewe wangetazamia wapi? Pale tuliposhindwa ulitushika mkono Bwana. Pale palipotulemea Bwana ulitushika mkono. Oh Lord, we are grateful this morning. Tunasema ni asante mfalme. Pokea sifa za moyo wetu. Pokea maabudu ya nafsi yetu Bwana. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa mfalme wa amani. Pokea sifa Yesu. Pokea sifa mwenye uweza. Pokea sifa usiyetoka nasi. Pokea sifa wewe ni Baba. Pokea sifa milimu kwa matendo Bwana. Kwa mema. Pokea sifa ya leo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you grace, grace sufficient, O King of Glory. And Lord, we worship you this morning. And Lord, we adore your name, Jesus. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Yesu. Hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Bwana. Tunakutukuza Bwana, tunakuheshimu Yesu. We worship you Jesus, we give you glory. Tunakuheshimu Bwana. Oh yes. Tunakuheshimu Bwana. Oh yes. We worship you Jesus, we give you glory. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh yes. We worship you. Tunakuinua mfalme. Tunakutukuza kwa uaminifu wako Bwana. Tunakutukuza kwa yale mema Bwana. Umekuwa nasi tokea mwanzo Bwana. Tunakuheshimu Bwana. Pokea sifa mfalme wa amani, pokea sifa Yesu. Tunakuabudu asubuhi ya leo Yesu. Ni asante kwa kutuchagua mfalme. Oh. In the book of John chapter 15 verse 4, it tells us that remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit it by itself. It must remain in the vine. How I pray that it shall be our prayer this morning that we shall stick to the vine. That this morning we shall stick to our God. That no matter how we shall be shaken, we shall still remain in God. May we lift our voices and tell God to help us to remain in Him. May we lift our voices this morning to tell God to help us to stand where we shall be walking with Him, where we shall be in the true understanding, where we shall be of more of Him, where we shall know much of God, where we shall be speaking much of God, where our own conscience is not needed, where our level of education is not needed, but what we will do, we shall remain with Him. It is my prayer that we shall lift our voices this morning. Can we tell God, Lord, may you help us, O King of Glory. And this morning we pray, Lord, that we shall remain in you. We shall not look after the world, Lord. We shall not look after people, O King of Glory. We shall not look after the understanding of men. We shall not look after crowds, Lord. We shall not look after how big a platforms they are. But we shall remain in you. No matter how happy the situations might look, we shall remain in you, Jesus. No matter how things shall be looking closer, we shall remain in you, Jesus. No matter how we shall see things coming by our side, we shall still remain in you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Lord, we worship you, Jesus. We We pray, Lord, to walk into your paths, O King of Glory. Whenever we walked away from you, Lord, we are praying for the reunity. We are praying for restoration. Abba Father, we pray that you shall help us this morning to learn that it is you who helpeth us. It is not by our own strength. It is not by our own understanding. But Lord, you are the one who is helping us. Despite the attacks of the enemies, Lord, you have still been walking with us. Who are we not to walk by you? But Father, we are praying this morning that all our hearts are full of gratitude. That all our hearts shall be full of gratitude to say that it was God, to say that it was God, that this walking this morning, it was God. The lifting of our voices, it is you, God. How we worship you, Jesus. How we praise your name, O King of Glory. How we praise your name, Lord. Tunakuabudu Mfalme. Tunakuinua asubuhi ya leo Mfalme. Asante kwa yale umefanya katika maisha yetu Bwana. Asante kwa kutuona wa dhamana Yesu. Asante kwa kutuona tunastahili asubuhi ya leo. Asante kwa kutupa kibali Bwana.
Asante kwa kibali chako Bwana. Asante kwa wema wako Bwana. Asante kwa
Oh yes, we bless you, Jesus.
Asante Bwana. Asubuhi ya leo Bwana tunahimidi jina lako Bwana.
Oh, we worship you, Jesus. Tunakuabudu Bwana. Pokea sifa Mfalme wa amani. Pokea sifa Mungu wa uwezo. Pokea sifa Mfalme. Tunakuinua Mfalme. Tunasema wewe uabudiwe Yesu. Tunasema wewe utukuzwe kwa mema umefanya. Tunasema wewe utukuzwe kwa uaminifu wako. Tunasema wewe utukuzwe Bwana. Kibali tulio nayo sio kwa nguvu zetu. Kibali tulio nayo sio kwa sababu ya marafiki zetu. Kibali tuliopata Bwana sio kwamba tulistahili Yesu. Yale mema tumepata Bwana sio kwamba tuko na uwezo Mfalme. Imechukua mkono wako Bwana. Imechukua upendo wako Yesu. Imechukua ukuu wako. Imegharimu mema yako. Imegharimu upendo ulionayo juu ya maisha yetu. Haukuruhusu tupotee Bwana. Haukuruhusu tuaibike Yesu. Haukuruhusu tuchekelewe Bwana. Lord, we are grateful. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Mfalme wa amani. Yote tumepata ni kwa neema yako Bwana. Yote tumeona ni kwa neema yako Mfalme. Kusitiri tumesitiri kwa neema yako Bwana.
Kama ushuhuda na kukiri hakika wewe ni Mungu ambaye haulali wala wewe ni Mungu.
Tunakuheshimu Bwana. Uabudiwe Mfalme.
Mwingine wa kufananishwa na wewe.
Oh Yesu.
Sisi yote ambayo
Tunakuheshimu Mfalme. Tunakutukuza Mfalme wa amani.
Jehova tukulipe.
Oh Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa Mfalme wa amani. Unastahili kuabudiwa wewe pekee. Unastahili kuinuliwa licha ya yote. Unastahili kuabudiwa wewe peke yako. Unastahili kuabudiwa wewe Mungu, muumbaji wa mbingu na nchi, mpeanaji wa vyote duniani. Uabudiwe Yesu kwa ukuu wako. Uabudiwe Yesu kwa mema yako. Uabudiwe Yesu kwa uaminifu wako. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Yesu. Hakuna mwingine wa kuchukua nafasi yako juu ya maisha yetu. Hatutaangalia kwingine kama sio wewe. Hatutasema ni kwa nguvu zetu. Asante kwa kutembea nasi Mfalme. Asante kwa kutuchagua Yesu. Asante kwa kutuona tunastahili. Asante kwa kutuona Mfalme, tuna uwezo wa kukuabudu Mfalme. Asante kwa uhai tena. Asante kwa pumzi mara tena. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh. Uabudiwe, uabudiwe, twaungana nao twasema uabudiwe, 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 uabudiwe Bwana. Yesu, tunasema uabudiwe asubuhi ya leo. Kwa mema umefanya. Oh, Yesu, uabudiwe Bwana. Uabudiwe Bwana. Twaungana nao. Yesu, usujudiwe Bwana. Usujudiwe, usujudiwe Yesu. Tunaungana na malaika mfalme, tunaungana na maserubi mfalme, wewe uinuliwe, usujudiwe Bwana. Oh, usujudiwe. Oh, Yesu, usujudiwe, uinuliwe Bwana. Yesu, uinuliwe, uinuliwe. Twaungana nao, twasema uinuliwe. Yesu, uinuliwe. Yesu, uinuliwe. Yeah. Oh, Yesu, tunaungana na malaika Bwana, uinuliwe. Yesu, uinuliwe, uinuliwe. Tumekusanyika asubuhi ya leo Bwana, kama kanisa la Mountain of Hope, kama familia ya Mountain of Hope Jesus, tunasema uinuliwe Bwana, tunasema uabudiwe Yesu, tunasema usujudiwe asubuhi ya leo, tunasema wewe utukuzwe Bwana, tunasema wewe uinuliwe Bwana. Kwa yale umefanya hakuna mwanadamu angeweza kutufanyia Bwana. Yale umetutendea hakuna mwanadamu angeweza kututendea Bwana. Yale umetuhudumia Bwana, hakuna angeweza kutuhudumia Bwana. Vile umetembea nasi Bwana, tungejaribu kwa wanadamu tungeachwa nyuma Yesu. Tunasema uinuliwe asubuhi ya leo Bwana. Tunasema utukuzwe Bwana. Uinuliwe, uinuliwe. Twaungana nao twasema uinuliwe, uinuliwe Yesu. Uinuliwe Bwana. Yesu, umepita fahamu zetu. Sema Yesu, uinuliwe Bwana. Yesu, Yesu, uinuliwe Bwana. Twasema Yesu, utukuzwe, utukuzwe Bwana. Twaungana nao twasema utukuzwe, utukuzwe Bwana.
mema umefanya. Twaungana nao. Oh. Yesu, tunasema utukuzwe asubuhi ya leo. Ni asante kwa vile umetuvisha Mfalme. Nafsi zetu umeziweka kutumainia kwako, tunasema ni asante. Umetufanya tujue kwa yote tunayopata, kwa hali tunazopitia, kwamba ni wewe wa kutukuzwa, ya kwamba hata yale tunayopitia Mfalme, wakati mwingine yanakuwa ni kwa muda tu. Ni neno lako la tuhimiza kwamba wakati unafungua baraka, wakati unafungua milango ya baraka, hakuna anayeweza kufunga. Wakati unafungua Mfalme, hakuna anayeweza kufungua Mfalme. Wakati umeamua kubariki, hakuna anayeweza kupinga. Wakati umeamua ni sisi Mfalme, hakuna anayeweza kukataa maamuzi yako Bwana. Wacha uinuliwe asubuhi ya leo. Wacha sifa zikurudie Bwana. Wacha maabudu ya moyo yetu ije kwako. Tusaidie Bwana kukutambua kwa yale yote. Tusaidie Bwana kukuinua kwa kila hali. O Yesu, tunakuinua asubuhi ya leo. Pokea sifa Mfalme wa amani. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Upendo wako umepita upendo wa wanadamu Yesu. Fahamu yako ni zaidi ya fahamu zetu. Wakati mwingine tunadhania tumeamini, kumbe bado hatujajua yale umepanga na maisha yetu Mfalme. Tufungulie macho yetu tuone ambavyo unataka nasi. Tufungue macho yetu tufahamu ambavyo unataka. Asante Mfalme wa amani. Asante kwa kukuwa mwaminifu, ya kwamba wewe ukiahidi unatenda Bwana. Hakika tumeona mkono wako Bwana. Hakika tumeona ukitenda Bwana. Wakati ulikuwa ukitembelea wengine Mfalme, tuna sababu ya kuitanishwa Mfalme. Tulipata sababu ya kuitanishwa na waliobarikiwa. Yesu, asante kwa kutuona. Asante kwa kutufunika na mbingu zako. Pokea sifa Yesu. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda. Yesu, asante kwa mema umefanya. Yesu, asante kwa kibali umetupea. Yesu, asante kwa yote tumepata. Yesu, asante kwa yale umefanya. Yesu, asante, asante Bwana, asante Bwana. Oh, ni asante, asante Yesu. Yesu ni asante. Oh, oh. Moyo wetu na shukurani kwako. Asante Yesu. Oh, ni asante, asante. Oh, Yesu ni asante. Umete Yesu Yesu ni asante, wote umete. Bwana ni asante, kwa yote umete. Hatuoni kama ni kawaida. Asante, asante Yesu, sio kwa nguvu zetu. Oh, umetenda, tunasema ni asante, asante, asante. Kwa hivyo twasema, kwa hivyo twasema, leo Bwana twasema, yeah, Mungu na Bwana twasema, leo twasema, Yesu twasema, oh, ewe Mungu na Bwana twasema, kwa upendo twasema, kibali yako twasema, oh, Yesu, ewe
Tunakuheshimu Bwana wa mabwana. Wewe ni jemedari wa vita. Wewe ni Mungu usiyekuwa na mfano. Wewe ni Mungu wa kipekee. Katikati ya bahari hakuna kama wewe. Katikati ya wanadamu hakuna wa kulinganishwa na wewe. Katikati ya miungu yote ambayo tumesikia kuihusu, nyingi ni kazi ya wanadamu, zingine ni baadhi ya viumbe ambavyo wewe uliumba. Hakuna chochote cha kulinganishwa na wewe. Kati ya hivyo vyote hakuna kilicho na nguvu kama zako. Kati ya hivyo vyote hakuna chochote ambacho kinaweza kusimama mbele zako. Wakajaribu hata na Dagoni, wakaweka Dagoni mbele yako, mbele ya sanduku lako, akaanguka akavunjika vunjika. Wakajaribu wakaweka Ashera, wote wakaangamia, wakaanguka kifudifudi, wakakiri kwamba wewe ni Bwana. Hii ni dhahiri kwamba wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu. Pokea sifa Yesu. Father, we bless you. Father, we worship you. Father, we give you praise. Wewe ni Mungu mtakatifu. Take preeminence, O Lord. Oh my Father. Father, you are the only God that we know. Worthy to be praised, worthy to be worshipped. You are so glorious, so wonderful. Father, we honor you, we worship you. We lift our hearts and our hands unto you, Lord, just to give you glory, just to worship you. Oh, Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno, fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo wote na ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Aya, fadhili zako za milele Furthermore, King David said to all the assembly, my son Solomon, who alone God has chosen, is young and incapable for the work, because the temple is not for a man, but for the Lord God. Now for the house of God, I have prepared with all my might gold for the things in the temple. I have also prepared silver. I have also prepared bronze. There is iron for the things of iron. I have prepared wood for the things of wood, stones for the things of stone, all the kind of precious stones and marble, stable in abundance. Moreover, because I have set my affection on the house of my God, I have given to the house of my God over and above all that I have prepared for the holy house, my own special treasure of gold and silver, 3,000 talents of gold and 7,000 talents of refined silver, to overlay the wall of the house. The gold for the things of gold, and the silver for the things of silver, and for all kind of work to be done by hand and of craftsmen. Who then is willing to concentrate himself this day to the Lord? That is the question for us. Who is ready to concentrate himself for the day of the Lord? Then the leaders of the house, the leaders of the tribes of Israel, the captains of the thousands and the hundreds, with the officers over the king's work, offered willingly. They came willingly, all of them, despite their status. They came and offered themselves willingly, ready to partake in the building of the sanctuary. They gave for the work of the house of God 5,000 talents and 10,000 talents and 10,000 tokens of silver, 18,000 talents of bronze, and 100,000 talents of iron. And whoever had precious stones, they gave them to the treasury of the house of the Lord, into the hands of the one who was in charge. Then the people rejoiced. This is where I want us to listen so carefully. That the people rejoiced, for they had offered willingly, because with a loyal heart, they had offered willingly to the Lord, and the king also rejoiced gladly. Therefore David blessed the Lord because all the assembly, because of the whole assembly. And David said, Blessed are you, Lord God of Israel, our Father forever and ever. Yours, O Lord, is the greatness and the power and the glory, the victory and the majesty. For all that is in heaven and on earth is yours, O Lord.
And you are exalted above all. Both riches and honor comes from you, and you reign over all things. In your hand is power and mighty. Woo! In his hand there is power and might. In your hand there is power and might, for you are great. You are the one that gives strength. If there is any treasure of strength in us, if there's anything that we've seen that we are able to do, the Bible says that it is the one, he is the one that gives strength. He is the one that gives strength. Now, therefore, our God, we thank you and praise you, glorious God. But who am I? It is a question again the Bible is asking us. Who am I and who are my people that we should be able to offer so willingly as this? For all the things that we have given, you are the one that have given them to us. That all the work that we have done, it is not us who have done them. If there is any money, any 70 bob that you have given, it is not you who worked for it, but it is him who gave you that you may come and give it back to him. He is the one that gives all. David asked, who am I? Who am I that I may come and give anything to you? Because all the riches is yours. All the things that we can brag with, they are yours. All the things that we have, including our own selves, it is of the Lord. Who are we to come willingly to you? Who are we to come and offer to you? What do we have? I challenge you today, what do you have to give the Lord? Even the breath that you are using to praise him, it is him that has given. For we are aliens and pilgrims before you, as we are all our fathers. Our days on earth are just as a shadow and without hope. Oh Lord our God, all this abundance that we have prepared to build for you a house in your holy name is from your hand. Oh, hallelujah. And is all your own. I know also, my God, that you test the heart and have pleasure in uprightness. As for me, in the uprightness of my heart, I have willingly offered all my things. And now with joy, I have seen your people who are present here to offer willingly to you. And David says that he has seen a people that are able to offer willingly to you, Lord. I don't know if you are ready to offer willingly the sacrifice of praise. I don't know if you are able to offer willingly the sacrifice of joy. Are you able to raise your voice and sing to the Lord and testify of his glorious deeds, of what he has done? David says, I know a people that have come willingly. They are ready to offer to you. They are ready to sacrifice for you. They are ready. David said, I know a people that are willing to offer to you, and not only today, but as they start today, they will be doing it forever. As long as they have life, will be doing this kind of thing. They will be praising you. They will be worshiping your holy name. A river of praise shall be flowing from them. Oh Lord God of Abraham and Isaac, our Father, keep this forever in the interest of the thoughts of the heart of your people, and fix their hearts towards you. And when you get to verse 24, the Bible says that all the leaders and the mighty men and also all the sons of King David submitted themselves to the king. So the Lord exalted Solomon exceedingly in the sight of all people. That when you praise the Lord with your substance, with your things, then God will exalt you. The Bible says that God exalted Solomon and he was blessed. This morning, I just want you to lift your voice willingly in adoration of the Lord, in worshiping of the Lord, in singing of his greatness. Just use your words and worship the Lord. For he is God alone, worthy of all his praise. He is the great I am. He is the King of kings. Just lift your voice and worship the Lord. Father, we worship you. Father, we give you praise. Father, we honor you. We sing of your majesty. We sing of your glorious wonders. Oh, Father, this far, what do we have to offer by ourselves? What do we have to say? Oh, my Father, we are just lifting our hands and our hearts unto you to declare that you are Ebenezer. You are God alone. You are so glorious. Oh, my Father, we lift our hands, we lift our voices, we sing of your greatness. Adonai, Lord God Almighty. Just lift your voice and worship the Lord. Worship the Lord, worship the Lord. Worship the Lord, worship the Lord. Worship the Lord, worship the Lord. Worship the Lord for this far. He is Ebenezer. He is God alone. He is Adonai. Yeye ni Mungu mkuu. Oh, my Father. Oh, Adonai. Father, we worship you. Father, we praise you. Father, we worship you. Just like David and his men, they praised you. They worshiped you. And so, Father, we are here. Oh, just see, to worship you, Jesus. To worship you, Jesus. To sing of your greatness. To sing of your power. To sing of your hand. Oh, my Father. Oh, Lord God Almighty. We bless your holy name. Oh,
Yesu tunakutukuza Bwana.
we bless your name. Almighty God. We bow before your throne. We bless your name. Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We your name with all our heart. We bow. Oh, we bless your name, mighty God. We bow. Oh, we glorify your holy name, Yahweh, Yahweh be. Oh, we glorify your holy name, Yahweh. Come on. Oh, we glorify. We glorify Yahweh. Oh, oh, we glorify. Oh, you are holy. We glorify your holy name. Yahweh be mine. For all you've done. We glorify your holy name. Yahweh be mine. Father, we bless you. We glorify your holy name. Yahweh be mine. We glorify your holy name. Yahweh be mine. Oh, we glorify. Oh, your holy Yahweh. Oh, we glorify. We glorify Yahweh, Yahweh. Oh, we glorify.
Glorify your holy name. Yahweh be glorified.
And there is a prayer that I want us to make. That Lord God Almighty will help us. The glory that was in the other house, it will be in this house, even in abundance. It is His word that says that the latter glory will be bigger than the former. That we will be able to see the Lord. We'll be able to see His goodness. We will be able to see His hand. When we will seek His face, we will be able to see Him. Because there is the desire in my heart kwamba nikaweze kumuona. Kuna haja kwa moyo wangu kwamba nikaweze kuonana na yeye. That I may be able to behold His beauty. That I may be able to meet Him. That I may be able to see His hand. Oh, that we may be able to see the Lord. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Kwa madhabahu haya natamani nikuone hapa, niuone uso wako, wo, nikuabudu, Kwamba watu hawatakuja hapa na watoke jinsi walivyokuwa. Biblia inasema Musa akapanda katika mlima. Wakati anatoka katika mlima, uso wake ukakuwa unang'aa. Hakutoka akiwa mtu wa kawaida. Alitoka akiwa na utakatifu wa Mungu. Alitoka akiwa anang'aa. Mwanga wa Mungu ukakuwa juu yake. Ni tamanio la moyo wangu kwamba tunapokuja katika mlima huu, kwamba yoyote ambaye anaingia katika mlango huo, yoyote ambaye anakutana na madhabahu haya, yoyote ambaye amechukua hatua ya kuja katika mlima huu, atoke kama amekuona. Oh, nikuabudu. Oh, nikuabudu. Natamani nikuone.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
Nina kiu na wewe. Nikuabudu. Sijui kama hii ni haja yako.
nikuabudu.
Natamani nikuone,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
nikutane na wewe Yesu, nikuabudu na moyo wangu.
nikuabudu.
Natamani nikuone,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Natamani nikuone, nina haja nawe Yesu, nikutukuze, nikutukuze. Oh, oh, that we may be able to see you, we may be able to see your glory. Tunakutamani Yesu, tuna kiu na wewe Yesu, tuna haja na wewe Yesu, tuna haja na wewe Yesu, tunatamani tukutane na wewe. Oh my Father, nakutamani Yesu, mwite Yesu, Yesu, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani, nakutamani. Mwite Yesu,
Yesu, jina lako Yesu, nakutamani,
oh,
nakutamani.
You know, inafika mahali hata unapungukiwa na maneno ya kusema, because life will give you enough reasons to give up. Saa zingine maisha yanakupea sababu tosha za kufanya uchoke, lakini atukuzwe Mungu kwa sababu Mungu hufanya kwamba wewe utiwe nguvu. Like David has said that he is the one that gives us strength. He is the one that helps us. Ilikumbusha wakati fulani when we were starting this ministry, tulifika mahali tukaanza kuchoka. Tunaanza kuona, will it really work? Tukafika mahali tukaulizana, kweli Mungu amesema? Na tukajipea assignment, kila mtu akaenda kuuliza, kweli Mungu anataka tuendelee? Lakini atukuzwe Mungu kwa sababu hata wakati sisi wenyewe tunachoka, Mungu huandaa watu ambao wanaona kile wewe huwezi ona. This just reminds me the book of Ruth, kwamba Naomi amefika mahali anaona kwamba amechoka, hawezi. Naomi anaona kwamba yameisha yake, hadi mwenyewe anaita Orpah na Ruth.
Saidia. Lakini kulikuwa na mtu anaitwa Ruth ambaye alikuwa ameona kwamba kuna kitu ndani ya huyu mama. Hata kama inaonekana yake yameisha, there is something. Na hiyo ikafanya Ruth akakatalia mahali Naomi alikuwa. Na kwa hivyo Naomi akapata nguvu ya kusimama tena. I'm just trying to imagine kama Ruth angeachana na Naomi, labda hata angeenda ajiue. Kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa amepitia, angeenda hata ajiangamize. Lakini kwa sababu kuna mtu alisimama pamoja naye, akamfanya akasimama tena. Ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu aliandaa wale ambao walisimama na huduma huu, na wale walisimama kwa kiatu kama cha Ruth, na wakafanya huduma huu umefika mahali ambao umefika. Pale ambapo waanzilishi walikuwa wanakaa kama wamechoka, Mungu akaandaa Ruth mahali ambapo aliona tumaini ndani ya watu. Na niko hapa kukuhimiza asubuhi ya leo that with the same faith that have worked with Mountain of Hope, may it start working in your life. May it start working in your family.
In the name of Jesus.
May God revive the hope in you.
Oh yes.
May God revive the spirit in you. Oh, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah. Usikufe moyo. Jitie nguvu.
Oh yes.
Kwa sababu he is God of yesterday, today and forever.
Oh yes.
Even when things seem not to be working, he is working. Hallelujah. Hallelujah. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniumba, uko mwaminifu. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniumba, uko mwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniumba, ni mwaminifu. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniumba, uko mwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo,
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita ni mwaminifu.
ninajua oh, kazi ulioanza
Kazi ulioanza maishani mwangu, na kuamini Yesu utaimaliza.
maishani mwangu, sitafa moyo,
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu.
mimi najua wewe uliniita, kazi
Kazi ulioanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza.
maishani mwangu, na kuamini. Sema tena, sitafa moyo,
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu.
maana najua. Let it come from your heart. Kazi ulioanza
Kazi ulioanza maishani mwangu,
maishani mwangu, na kuamini,
utaimaliza.
sitafa moyo,
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu.
mimi ni wewe uko mwaminifu, kazi
Kazi ulioanza maishani mwangu, na kuamini Yesu utaimaliza.
maishani mwangu. Sema.
Hayo matendo yako. Wewe ndiwe Mungu hubadiliki. Eloi Baba yangu nakuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita ni mwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utai. And Paul says to the church of Philippi that he who started a good work in you, he is faithful enough to lead it to accomplishment. He is faithful enough to keep it until the day of Christ. He who started a good thing in you, he who has given you whatever you have, he who has brought Mountain of Hope the far that it has gotten to, he is faithful enough. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mwaminifu. Anastahili sifa. Anastahili sifa. Anastahili sifa. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. Baba e, Baba e, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza kwa maneno ya. Umekuwa mwema kwetu, twashindwa kueleza. Baba e, umepanua mipaka yetu, twatembea kwa neema yako Yesu e. Umepanua mipaka yetu, twatembea kwa neema yako Yesu wewe. Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza kwa maneno yangu. Umekuwa mwema sana, umekuwa mwaminifu kwangu, nasema leo. Sijui kama wewe umeona wema wa Mungu. Umekuwa mwema sana Yesu. Yesu we, Yesu we ba. Wow. Umekuwa mwema sana, natembea kwa neema yako Baba ye. Umekuwa mwaminifu, twatembea kwa baraka zako tumeona. Ayo. Aya, umelinda na maisha yangu, tumeona baraka zako Baba ye. Ah, umelinda Mountain of Hope, tumefika pale tumefika leo, sema. Ayo, umelinda na watoto wetu, tumeona umbali huu Baba ye. Kwa hiyo utukufu wote Baba tuna. Come on, lift it up, lift it up. Oh, tuna tena utukufu wote Baba ye.
Tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa,
Sema utukufu wote Baba ye.
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa,
Unastahili ye. Tena na heshima zote Baba.
To say this, umekuwa mwema sana, nashindwa kueleza kwa maneno yangu.
Baba, Baba,
Ai. Oh, kwa hiyo utukufu wote Baba.
tunakupa
Aye, utukufu wote Baba.
tunakupa,
Huo utukufu wote Baba.
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa,
Ele Baba. Huo utukufu wote Baba ni wako.
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa,
Unastahili wote. Ayo. Haya tunabeba kwa vipimo vyote tunakupa.
kupa utukufu wote Baba, tunakupa,
Ayo yo. Eleba. Tena tunabeba kwa vipimo vyote tunakupa Yesu.
tunakupa wote Baba, tunakupa,
Unastahili we. Leo tunabeba kwa vipimo vyote tunaleta kwako.
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa,
Ayo huo utukufu wote Baba.
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa.
Chiba. Ayo yo yo yo. Come on, come on, come on, come on, come on. Make a dance to the Lord, for he is a good God, worthy of all the praise. Oh, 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 oh. Hallelujah. Joshua, unajua anasema huko chini ati nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Bwana, nasema asante. Ati wanasema nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Yesu Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Yesu Bwana, nasema asante. Nimeona,
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Baba, nasema asante.
nimeona,
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante.
oh, nimeona,
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante.
nimeona, nimeona ukiponya. Nimeona, nimeona fadhili zako Bwana.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako
Oh, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo,
ndivyo ulivyo,
ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Ndivyo ulivyo, wa baraka ni wewe.
Ndivyo ulivyo, Ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo, wa amani ni wewe.
hakuna
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Ai! Wa kupeana ni wewe. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo.
Hakuna
Yesu, ndivyo ulivyo, Baba, ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo,
ndivyo ulivyo.
Hakuna
Wa amani ni wewe. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo.
Hakuna
Oh, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna
ndivyo, Yesu, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna
Jehova, ndivyo ulivyo, wakubariki ni wewe.
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna
Yesu, ndivyo ulivyo, tumeona ukitenda.
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga.
Ai! Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, Yesu wangu, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, oh, oh, ndivyo ulivyo, oh, hakuna kupinga. Ukisema leo unafuatilia kutenda, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo, oh, oh, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo Yesu, ndivyo ulivyo, oh, ndivyo ulivyo, oh, hakuna sema ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo,
Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo,
Friend, that is not a celebration for Jesus. I say let us celebrate Jesus.
Hallelujah.
Woo!
Hallelujah.
Unajua ati hata sasa wewe ni Ebenezer, tulipofika wewe ni Ebenezer. Sema tusikie. Hata sasa wewe.
Wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Sema tena usikie. Ati hata sasa wewe ni,
Wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
hata sasa wewe.
Wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Shikilia hapo my sister. Tutamwambia yeye ni Ebenezer. Can we once more celebrate Jesus?
Wow!